Unajua mimi nataka niseme wazi kwamba sitaki kugombana na rais wa TFF. Sisi tumeweka wazi na hatukutaka kuzungumza sababu nyingine za msingi. Lakini sasa hivi wachezaji wako likizo na wengi mikataba imekwisha. Sasa tuko kwenye mchakato wa kufanya kurenew ili tuanze program. Sasa kama mtu mkataba wake umekwisha, huwezi kumlazimisha kuwepo hapa. Hata tutaweka timu gani? Wachezaji ambao wako hapa hawazidi 7. Sasa huwezi kuwatia kwenye mashindano ya wachezaji 7. Wangekuwepo 7 wapo na wachezaji under 20 wapo, lakini under 20 nao wamekwenda kwenye mashindano ya Uhai Cup. Hata hatuna timu, tutachezaje mashindano? Nafikiri nimeeleweka.
Jamani, nadhani tumemwelewa katibu vizuri. Mimi naomba niwashukuru kwa namna ambavyo tumekuwa pamoja toka mwanzo wa mkutano mpaka sasa hivi umefikia tamati. Nadhani yako mambo mengi ambayo yamejadiliwa na kupitishwa kwa mustakabali mpana wa klabu ya Yanga. Ulikuwa ni mkutano mzuri kwa maana watu walikuwa wametulia, ulikuwa ni mkutano wenye staha, watu walijadili mambo kwa upana kwa sababu walihitaji mkutano ambao si wa ugomvi wala si wa kutoleana lugha chafu. Kwa hiyo kwanza niwashukuru wana Yanga wote, lakini pia niwashukuru ninyi wanahabari, mmekuwa mwanzo wa kuwafanya wanayanga kujua kile ambacho leo kimekuja kufanyika hapa toka ilivyotangazwa tarehe ya mwanzo kwamba ungefanyika mkutano huu.